Kwa sababu mwisho wa siku ukianza kusema mambo ya nyota, unajua hiyo ni nini. Mimi kwangu mimi sio muumini wa nyota, mimi muumini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama riziki Allah anakukadiria wewe, hamna mtu anaweza kuichukua. Riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe, hakuna binadamu yeyote anaweza akaichukua, shehe. Umenielewa eh? Kwa mimi ukiniambia masuala ya nyota, mimi naona nitakuwa kwa upande wangu ni mambo ya ushirikina, na mimi sio muumini wa ushirikina. Mimi ni muumini wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni muumini wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo mimi namwamini Mwenyezi Mungu, akininyima ameninyima, akinipa amenipa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza mambo ya nyota, nitakwambia mimi sijui mambo ya nyota ni nini. Sasa mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti oh, huyu akikupa kitu fulani atakichukua. Hapana, mwenye kutoa riziki ni Allah tu. Umeelewa eh? Mungu ndiye anaweza kutoa riziki yake, na akiamua kuichukua anaweza akaichukua. Na akiamua kukupa na tena anatoa bila ya hesabu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu atasema anajitokeza anasema mimi natoa riziki. Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Sasa hii clip inamuonesha Goodluck Gozbert akiwa anachoma gari aina ya Benz. Mimi najua umeuza sana Benz hapa. Wakati huo unaona ile video Issa, nini kilikujia kichwani kwa haraka haraka?
Mimi mwenyewe niliona, lakini nishangaa kwa sababu unajua mimi kwangu nimeona kama ni kitu fulani ambacho hakijakaa sawa, kwa sababu unapoacha kumwamini Mwenyezi Mungu alafu unaamini labda pengine nimelogwa au nimefanya nini, kwa sababu moja kwa moja unaona unaungana katika ushirikina. Natakiwa uamini Mwenyezi Mungu yupo anakusaidia kwa kila kitu, kila jambo. Kupewa kitu zawadi si vibaya, lakini kama ikatokea zawadi hii, kwa sababu mwenye kutoa zawadi yeye ndo anakuwa ana malengo. Anakupa zawadi, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira. Lakini kama anakupa zawadi kwa mantiki ya kutaka kukuangamiza, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulinda. Umeona? Kwa hiyo kazi yako kupokea zawadi si kitu kibaya, kupeana zawadi. Lakini sasa kama kuna mtu anakuwa anaisemea vibaya ile zawadi, wewe kazi yako ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwa yeye atapambana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo, ukimuomba anakulinda. Kwa hiyo mimi nilipokea katika mambo mawili. Ya kwanza nilipokea maana kama ni ujinga tu. Na wa pili ni kutokuwa na uelewa na kuwa na imani thabiti. Kama una imani thabiti, siwezi kama unaweza kusema eti mtu fulani anakuwa nyota yako. Hawezi kuchukua nyota yako shekhe, nyota Allah ndo ameshakukadiria. Umeelewa?
Okay, so kibiashara sasa, kwa sababu nyinyi ni wafanyabiashara wa masuala ya magari, kitendo cha gari kama ile aina ya Benz kuchomwa ina tafsiri gani kwenye masuala ya kibiashara?
Asi haihusiani na mambo ya biashara. Yale ni mawazo, ni matakwa yake mtu binafsi. Sio mtaalamu sana wa kisheria. Kama ni kosa kisheria, kama sheria zetu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni makosa, basi atawajibishwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama kuchoma mali yako binafsi si shida, basi nadhani hakuna shida yoyote. Lakini kwenye upande wetu wa biashara si haihusiani, kachoma gari yake yeye. Kwa sababu kitu chochote kikiamua kukiharibu kinaharibika, hakuna kitu kisichoharibika. Huwezi kusema kwa sababu baba kaichoma ita Benz ndio sio gari nzuri. Hapana, Benz ni gari nzuri, ile ni C200 gari ya 2008. Sisi kwetu tupo hapa tunaziuza milioni. Tunazo second hand za milioni 22, lakini tunazo chassis number ambazo hazijasajiliwa kwa milioni 27.
Kwa hiyo ina maana ile gari ilikuwa ni ya milioni ngapi?
Sasa ile ni second hand ile, sasa sijajua ina usajili namba gani, lakini kama gari ikitumika ile thamani yake kuanzia milioni 20 kushuka chini. Yeah.
Okay. Mara nyingi comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile tukio. Issa, mimi nilikuwa nataka kujua, mastaa wengi wanakuja kuja sana hapa kwa ajili ya kuulizia vitu mbalimbali, kutaka ushauri, viongozi mbalimbali wa kiserikali tunawaonaga sana hapa. Labda kuna siku Goodluck ashapitaga hata eneo hili hata kutaka chochote kutoka labda issue za magari na nini?
Hapana, mimi sijawahi kumeet naye, sijawahi kukutana naye kabisa mshikaji. Namuonaga tu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sijawahi kufanya naye biashara wala kukutana naye.
Okay. Kwa sababu mimi najua imani yako ni pana sana. Ni nini kijana afanye ili kuweka imani yake sawa kusudi kutokujiingiza katika masuala haya ya kushangaza?
Mtu yote anatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini tumfanyie ibada, sawa? Bahati mbaya tunazungumza dini mbili tu. Yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Na sisi tunaambiwa lakum dinukum waliya dini. Yeye ana dini yake na mimi na dini yangu. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa upande wa dini yangu. Kwa mimi upande wa dini yangu mimi kuna njia sahihi kabisa za kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye, anatoa bila hesabu. Kwa hiyo mimi nitashindwa kuzungumza kwa sababu ni dini mbili zimekutana, lakini na imani hata kama ni mcha Mungu, Mungu yupo akae anamuomba atamjalia. Kama anataka afanye vizuri kwenye muziki wake, amwombe Mwenyezi Mungu, anafanya muziki mzuri. Kama anataka apate kipato kikubwa, amwombe Mwenyezi Mungu naye atampatia kipato.
Okay.
Yeah.
Labda ungepewa nafasi ya kumshauri, labda pengine Goodluck angekufuata wewe kuomba, labda brother Issa, ni mfano tunatoa, labda brother Issa, samani, mimi bana napitia depression na issue 1 2 3, mke wangu ananiambia kwamba gari hili linanifanya mimi siweze kutoboa kimuziki, limechukua nyota yangu. Na tunavyojua kabisa kwamba lile gari alipewa na Nabii Mkuu Jodevi kule kwenye moja ya nyumba matamko jijini Arusha, na ni miaka 3 sasa imefika, maana ilikuwa ni 2021. Wewe ungemshauri nini Issa katika hilo?
Mimi ningemshauri abaki na Mwenyezi Mungu kwa sababu amwombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anampa mtakaye, lakini pia Mwenyezi Mungu mara nyingi anasema atawajaribuni, atawapeni mitihani nyie mlioamini. Kwa ukiona riziki zimekata, ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku utashinda. Pia Mwenyezi Mungu anasema hamfiki mtu msiba bila idhini ya kwake yeye. Yaani haliwezi kukufika jambo lolote baya bila Mwenyezi Mungu mwenyewe kuamua. Unaelewa eh? Kwa hiyo hapo kuna ibra kwamba chochote tunachokiona kimekufuata, umekosa riziki na fedha, ulikuwa unafanya vizuri, ulifanya vizuri, ndoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Hakuna binadamu ambaye anaweza akachukua kazi yako wewe ambayo ulikuwa unafanya. Hakuna binadamu anaweza akachukua nyota yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu, amwombe Mwenyezi Mungu, atamjalia yale anayoyataka, amwombe. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamjalia. Pengine ni mitihani alompa, lakini mitihani ipo, na wanasema usisikitike unapoomba mitihani Mwenyezi Mungu anapokujalia, kwa sababu hata usiku uwe vipi, lakini lazima kutakucha. Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma'al usri yusra. Hiyo ni kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya dhiki lakini inakuja faraja. Unaelewa eh? Yeah.
Asa faraja kwa Goodluck itakuja wapi baada ya dhiki? Maana sasa ni dhiki ameshapitia kwenye kuchoma gari. Au hii ungeweka vipi angalau kule kuondoka kasi?
Sasa Mungu anaposema, Mwenyezi Mungu anajua mtu ampaje faraja. Faraja inakuja kwa namna tofauti kabisa hata usipodhania. Kama akasema baada ya dhiki inakuja faraja. Yeye pengine aliona labda yeye anasema akifanya muziki wake aufanye vizuri. Sio? Pengine ndo ile baada ya dhiki, sasa ni dhiki sasa hiyo, lakini kuna siku atafanya muziki na atafanya vizuri kama zamani. Kwa hiyo inakuja faraja. Kwa hiyo mwisho wa siku amwombe Mwenyezi Mungu na atamjalia yale anayoyataka.
Okay.
Yeah.
So story nyingi sana mjini na mimi najua unafuatilia sana. Juzi Shua Marioli ulishuhudia hata kwenye mitandao ya kijamii sasa?
Sasa sema bahati mbaya mimi nimekuwa siku hizi muumini wa show sana kwa sababu majukumu yamekuwa mengi, tunakosa hata muda wa kufuatilia. Lakini nadhani nilifanya vizuri, niliona washikaji zangu walienda, wamesema imefanya vizuri na Marioo ni msanii mzuri siku zote, ametengeneza album nzuri, amejua kutengeneza content. Kwa hiyo nadhani anafanya vitu vizuri sana Marioo. Mimi sina mashaka kabisa kwa hilo.
Okay. So kuna ugeni mkubwa wa viongozi wa kiserikali kutokea mataifa tofauti tofauti katika bara la Afrika wamefika hapa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kujadili masuala mazima ya nishati, na mwenyeji wao ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi kwa sababu wengi wanaamini kwamba katika ujio wa marais yao kutakuwa kuna rais wa Burkina Faso, Bwana Mohamed. Sasa sijajua mpaka sasa hivi hajafika, na tumeona ametweet kwamba amesema kwamba hataweza kufika, lakini pia anaunga mkono na anashiriki vizuri, lakini hataweza kufika. Labda unafikiri ni kwa sababu gani wananchi wengi au watu wengi na comment nyingi zinakuwa ziki furahia uwepo ule jamaa, huenda angekuja labda?
Mimi nadhani ni namna gani anavyoendesha nchi yake, lakini pia ametengeneza, anajua kutengeneza the attention vizuri vizuri, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amesema anampa amtakaye. Ndio maana hapa narudi sasa kwamba Ibrahim Mungu anampa amtakaye. Mwenyezi Mungu ametaka tu awe na nyota nzuri, lakini mwisho naipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mwenyeji wa kuandaa mikutano hii ya kimataifa, lakini pia tunawakaribisha sana waheshimiwa marais wa nchi mbalimbali waliohudhuria, lakini sio tu marais, makamu wa marais, sijui mawaziri wakuu, wote wa karibu Tanzania. Sisi ni nyumbani hapa tupo. Tumefurahi sana kuwa mwenyeji sana. Kwa hiyo pia nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kulifanikisha hili. Nadhani leo ndo tarehe 27, sio? Na leo ndo kilele chenyewe, kama sio kilele wanaendelea. Kwa mimi nawapongeza sana sana. Sisi kutoka tukiniuliza Tambumoto tunasema tunawapongeza sana.
Hapo kwa rais wa Burkina Faso naona umeshikilia kidogo na ukafurahia, ukasema kwamba waga anaandaga matukio fulani fulani. Ni matukio gani ambayo yanaandaliwa na yule jamaa ambayo yanakuvutia wewe na kukugusa?
Namna alivyo, unajua ametengeneza kitu tofauti na ma president wa nchi nyingine. Yeye ni mtu ambaye anavaa makombat, umeshanifahamu, anakuwa na mabunduki, na yani kuna kitu fanya na kiteki, yani tofauti na watu. Unajua siku zote ukifanya kitu tofauti na wengine lazima watu kitawavutia zaidi. Kwa hiyo ametengeneza content yake, yani anavaa magwanda, anavaa manini, ana mabunduki, ana nini, anaenda kwenye mikutano makubwa, anakutana na viongozi. Kwa hiyo pia kina ukiangalia sera zake ni zile sera ambazo za kutaka Waafrika sana kama wajitegemee. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana. Ndio maana ametengeneza attention na nini na nini. Yeah.
Okay. Lakini ametweet amesema kwamba hatakuja. Labda pengine Angekuja wewe ulikuwa unatamani chochote kutoka kwake, laza speech yake na nini?
No, mimi ningependa sana nimuone namna gani sasa angeingia ile kwenye mkutano, ninapenda ile moment. Lakini kama ametweet nadhani ana mambo mengi yamembana. Sababu unajua ni viongozi, uongozi ni kala moto. Unakuwa na majukumu mengi sana mengine huwezi kuyafanikisha. Lakini mwisho wa siku kama amesema ameshindwa kufika na ametoka radhi, basi tumemsamehe. Wakati mwingine akaribie Tanzania.
Kumekuwa na tetesi kwamba sasa hivi watu wananunua magari lakini wanapigwa, mtu ananunua gari injini inasumbua mara nini. Tumeshuhudia hata kesi kadhaa kwenye baadhi ya watu wanasema kwamba bana, nimeenda pale nimenunua gari na nini, gari inasumbua na vitu kama hivyo. Huu mkanganyiko huu unautatua vipi kwa Watanzania ambao wanaamini kupitia Issa Tambuu?
Sasa kwanza sisi tuna kazi moja. Sisi tunampa mteja warranty. Kwa sababu mwisho wa siku malalamiko huwezi kuyakosa, lakini pia watu wakumbuke haya magari ni second hand, unajua wenzetu wanakuwa wameshayatumia. Kwa hiyo yanapofika hapa Tanzania, sisi wajibu wetu ni kuhakikisha yanakuwa vizuri tu. Na ikitokea kuna changamoto yoyote, na sisi tunashirikiana na mteja kuhakikisha changamoto imesolviwa. Lakini mwisho wa siku tunafanya sisi vizuri, tunawakaribisha wateja Tambuu Motors, tunahakikisha tutawapa magari yale ambayo watatimiza ndoto yao na wala hawatojuta kufanya biashara na sisi.
Warantini ya muda gani Issa?
Tunajitahidi sana kumpa angalau mtu miezi 6, tutakuwa tunashirikiana naye kwa lote linalotokea. So mwisho wa siku wao ndio wanatuletea fedha, sisi tunawapa bidhaa. Sisi tunatakiwa tuwape huduma nzuri ili wao wakawe mabalozi kwa wale watu wengine. Umeelewa eh?
Okay, katika exclusive ya moja ya kijana wako ambaye anadili na masuala ya usafi hapa, alikuwa anaelezea issue ya Gozbert kuchoma gari, akawa anaguswa the way anavyofanyaga usafi magari na anavyoziheshimu Benz na vitu kama hivyo. Lakini pia akatuambia kwamba kuna watu wengine wanakujaga hapa wanakopaga magari, wanatoa hela kidogo na nini. Kuna ukweli kwenye hili?
Sasa kuna kukopa kweli, lakini sasa sisi hapa tuna taasisi ambazo zimepewa mamlaka na ya kisheria na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wanawajazia pesa, mwisho wa siku wanachukua gari. Kwa hiyo wanakuja Tambuu Motors, tunafanya nao biashara, hela iliyopungua wale watu wanajazia watakuwa wanawalipa pole pole. Kwa hiyo inawezekana.
Basi mimi ningependa tu kushukuru, lakini pia labda ningependa kutoa shout out kidogo kwa sababu jana Khadija Kopa ameeleza kwamba yeye mpaka sasa hivi hajaona posa ya Zuchu na Diamond, kwa sababu kuna exclusive ya Khadija Kopa pale katika sherehe ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mahojiano Khadija Kopa alisema kwamba mpaka sasa hivi hajaona posa yoyote ya kutoka kwa Diamond kwamba atamuoa Zuchu. Na Diamond Platinumz ni mshikaji wako sana. Mmetoka mbali na nini. Maoni yako ni yapi Issa?
Sasa unajua kwenye jambo la kuoa mtu ni mpaka yeye mwenyewe ndo aamue. Unajua ndoa hailazimishwi na mtu eh. Ndoa nafsi yake ya mtu ikiridhia, anafunga ndoa na mtu yote anayempenda. Kwa hiyo tumwache, tusimlazimishe Nasibu. Lakini mimi nataka nikuweke sawa. Mimi Nasibu sio mshikaji wangu kivile. Mimi ni shabiki yake. Wanachanganya vitu.
Yeah.
Mimi ni shabiki wa Nasibu, sio mwanangu.
Sasa kuna zile picha tunazionaga, zile picha zile za zamani Alafu pia Lava Lava nasikia simu hazipungui kwako.
Nataka nikuweke sawa. Nisikilize. Nisikilize. Sasa wengine wote hao wanangu, lakini Nasibu hajawahi kuwa mwanangu. Lakini Nasibu ni mtu ambaye anapenda movement. Mimi napenda movement ya mtu anayetafuta anafanya nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana movement ya Nasibu, lakini pia ni msanii mzuri. Ukiuliza ukiniambia ni msanii gani unampenda Tanzania, nitakwambia nampenda Nasibu na muziki anaoimba ni mzuri na nini, lakini hajawahi kuwa mwanangu. Lakini hawa watu wengine sio Lava Lava sina mashaka. Ukiniambia hao ni wanangu na watu ambao tunapigia Nasibu ni biashara, tunashauriana mambo ya maviwanja na nini, mtu anayekaa Bunju kwa tunakutana. Kwa kitu timu WCB nzima.
Kwa sasa hivi amehama kule nanili kule Makongo kule.
Nisikie. WCB nzima mimi ni watu ambao tuna contact vizuri sana, hatuna shida kabisa. Yani kabisa kabisa, kuanzia kina Lava Lava, kina Rom Johnson, kina nani, ni watu kina Olson Kisanga sijui. Yani WCB nzima, kuanzia kina Zembwela, kina nani, kina Juma, kina Bibabu, yani kwa kifupi WCB nzima ni washikaji zangu, ni watu ambao tunakutana, tunasalimiana, tuna show love, tunafanya nini. Umeelewa eh?
Okay. Kuna jambo fulani limekonyezwa hapa na kameraman wangu kwamba jana wakati Dotto Magari anahojiwa katika kujibu sakata la Goodluck Gozbert kuchoma gari, alisema kwamba Issa Tambuu pesa zake ni za kichawi na ninapokeaga sana hapa. Hii ni takriban mara ya 40 sasa nasikia mwamba anakuwa anakukandia, lakini wewe ukija kuulizwa unasema amani amani. Anasema bana Issa Tambuu hela zake ni za kichawi, lakini mbona hajawahi kumfanya chochote? Unaitengua vipi hii kwa Watanzania? Kwa sababu comment zilikuwa ni nyingi sana jana kwamba bwana mbona sasa hivi mbona anamnyamazia sana, sasa akamshtaki, sio rafiki gani huo, ampeleke mahakamani, sijui na nini na nini, au kuna kitu au kuna nini, mbona mara anamwasha sana mshikaji, mbona mwamba ni mtu wa dini sijui na nini.
Sasa. Hapana.
Kwanza wasichokijua watu, Doto anapenda utani na mimi napenda utani. Kwa hiyo tumekutana, lakini ni bonde ambayo tuna hata watu wengine nao wanaipenda. Ukiangalia comment za hiyo post utakutana kwa asilimia 99 wamefurahia, wamecheka yani. Labda watu 1% ndio wanaosema wanachukulia serious. Lakini pia kuna mambo ya mitandao ya kijamii huwezi kuyabeba hivyo kwamba ukayachukulia sasa ni serious, hapana. Pale Doto anafanya utani kwa sababu mwisho wa siku kwanza hamna pesa kichawi, hamna pesa kichawi. Ni maneno tu tunataka yanogeshe. Lakini kama ingekuwa kuna chochote kibaya nadhani hata hapo usingekuwa umkuti. Kwani ile content kutengeneza watu wa attention, wasikilize, wafurahie, wacheke na nini na nini. Wenyewe Bongo5. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi anakuwa akikuataki akikunini, lakini wewe hujai kufanya labda umekasirika, umemind, umemjibu chochote, hatujai kuona hilo.
Sasa unakasirikaje?
Na uoga anazungumzaga mbele ya kadamnasi kabisa. Siku moja kwenye press waandishi wamejaa pale na viongozi wako, wewe mimi sio kama Issa, sijui nini.
Sasa wewe utachukiaje kwa kitu ambacho Doto anafanya ni comedy, ni utani? Hauwezi kuchukia kitu ambacho sio cha kweli.
Au msimamishe siku moja hata miezi miwili kwamba asikanyage.
Kwani asiwezi, mimi ni mtu mimi ndo namba moja wake. Yaani mimi ndo mtu namba moja ambaye ni shabiki yake namba moja. Kwa nitapata tabu mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo unasema kwamba utapata tabu kwa sababu Doto.
Mimi mwenyewe ndo namba moja, yani shabiki namba moja wa Doto ni mimi kwa Tanzania. Kwa hiyo haiwezekani.
Nasikia ule mchongo wa kwenda kuwa balozi kwa mama ulitokea kwako.
Sasa mambo mengine hayo ni swala ya kuangalia kwenye ma media, lakini ni vitu ambavyo tunafanya vizuri. Na mimi ni mtu ambaye na muumini wa maendeleo sana sana. Kwa hata nafurahia sana Doto anapopiga hatua makubwa makubwa yale kwenye mambo ya kitaifa kama yale anashiriki na anatajwa pale mbele ya kadamnasi. Kwa mfano ule mkutano wa juzi wa kamati kuu ya CCM ya Chama cha Mapinduzi, umeona Mheshimiwa Makala pale alimtaja vizuri Doto Magari, Baba Levo, kwa ni kitu kikubwa unataja katika mikutano mikubwa kama ile. Kwanza inakupa heshima kwa jamii pia inakuzunguka na kuongezea status na kuongezea kiwango. Walikuwa watu wangapi pale? Watu wangapi, wasanii wakubwa kabisa. Umeelewa? Wakuu kiasi kwamba yeye lakini ametajwa yeye kwamba kina Doto Magari tuko nao. Kwa ni kitu kikubwa sana, mimi binafsi nakifurahia sana sana. Umeelewa? Nakifurahia sana. Na napenda mimi muumini wa maendeleo ya mtu mwingine.
Okay. Yes.